La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tatu, anasema tena tukawafundishe yale tulioamuliwa na Mungu. Ehe. Wale watu tukawafanye kuwa wanafunzi wa nani? Uliyesoma. Hebu tutafsiria. Oh, ka. Sio wanafunzi wa Yesu bwana. Yesu ametajwa hapa. Eh? Anasema tuende tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi, sio wanafunzi wa Yesu. Anasema tukawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ya pili hiyo. Ya tatu anasema mkawafundishe yale niliyowaamuru ninyi. Nani anayefundisha? Anayefundisha ni wewe. Ni Yesu kweli? Eh? Anayefundishwa ni mwanafunzi. Je, wanafunzi wa nani? Sema wanafunzi wangu. Sema wanafunzi wangu. Ehe, hapo hapo. Sasa kama mtu ameokoka alafu umemtelekeza, nani mzembe, nani alaumiwe? Mungu amekupa mamlaka. Wakati Yesu anafundisha, Mafarisayo wakajitokeza wakasema, kwa nini unajiita wewe mwenyewe ndio Mungu? Kwa nini? Hata wewe ukienda kufundisha kule, kuna sehemu utasema sisi ni wana wa Mungu, kwa sisi ni miungu. Watajitokeza. Kwa nini unasema wewe ni Mungu? Si unakufuru? Yesu akasema, we, Mungu mwenyewe alisema kwamba sisi ni miungu. Kwani hamkusoma kwenye Torati? Hiyo ni Yohana 10 mstari wa 34. Aliyepata asome. Yohana sura ya 10 mstari wa 34. Naomba mtu asome. Yaani tunaenda, tutakuwa tuna proof, tunanyoka kwenye point. Hatujasikia.
Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 34.
Amen.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu?
Hey, imetosha. Umesikia? Yesu anaambiwa, kwani hamkusoma kwamba Mungu amesema sisi ni miungu? Kwa hiyo mtu akijitokeza kwako akasema kwa nini unakufuru unajiita wewe ni Mungu? Mwambie hivi, kwani hamkusoma kwenye Torati? Aya, Torati hapo ni wapi? Hiyo Torati sasa ambayo Mungu alizungumza na sisi kwamba sisi ni miungu. Torati iko wapi? Zaburi 82 mstari wa 6. Walimu wa Sunday school, angalieni sana hapa. Najua kuna walimu wa CGM, walimu wa Sunday school. Kuna vitu ambavyo leo ukitulia vizuri, ukitega masikio yako, hautarudia makosa. Musikilize tena hapo ambako Yesu sasa aliyegama pakampa kiburi kwamba mimi ndio Mungu. Mungu amesema kwamba sisi ni miungu. Hapa ndipo simamia kwamba kwani hamkusoma kwenye Torati? Torati hiyo iko wapi? Hebu tusome hapo. Hatujasikia.
Zaburi 82 mstari wa 6.
Zaburi 82 mstari wa 6. Musikilize vizuri.
Mimi nimesema.
Ehe, nani amesema? Mungu huyo. Kama umekatika, kuna kazi au umerudi. Nasema kuna jambo lingine la kufanya. Mimi nataka tufanye kitu ambacho maana tunachofanya hapa pia tuna point, tunarusha ili na wengine pia wajifunze. Kwa mtu akisema huyu anafundisha watu wachache. Kuna mtu mmoja akisema hivi, wewe unaenda kufundisha watu wachache. Hao waliopo ndio kusudi la Mungu. Mimi kuna sehemu nimesafiri kutoka hapa kwenda Pemba. Nimekuta mchungaji na washirika 7, tutoto tudogo tuko 7. Nikasema hawa ndio kusudi la Mungu. Na ndio maana leo hii wewe ukisema watoto ni kanisa la kesho. Wangapi wanasemaga hivi? Usirudie tena. Amen. Watoto.
Ni kanisa la leo, tena ni kanisa la kesho, ambayo wewe hautakuwepo leo, mtoto atasimama tena akisimulia maisha ya wazazi wake, akisimulia habari za Kristo. Sikiliza nikwambie, kwa nini nasema maisha ya wazazi? Kwamba wazazi ndio chanzo cha yeye kuwa vile. Biblia inasema kwenye kitabu fulani kwamba kumbe hiki tunachokifanya kilianzia kwa bibi yetu Loisi, kikaingia kwangu, kinatembea, na mimi nitamrithisha mtu mwingine. Kama hautakopi sema sema ya mchungaji wako, kama hautakopi namna ambavyo mchungaji wako anasema, anahubiri, anafundisha, anatembea, anatabasamu, mwenzangu utakuwa umekuishi. Mchungaji ndio baba wakina mama. Mama huyu mama wa hapa ndio mama wa wanawake wote ndani ya ufalme wa Mungu, ndani ya bustani ya Mungu. Wakati ndani ya bustani ya Mungu, Mungu anasema kuanzia sasa wewe utaitwa Hawa. Ile ilikuwa ni kazi. Utaitwa Hawa. Hawa maana yake tunajua kwamba ni mama wa wanawake wote. Tutaenda huko, japokuwa kamda hamna jamani nyie. Kamda hamna, lakini hakuna shida. Somo la leo la siku 4. Ila leo utajifunza tu. Kae mkao. Leo utajifunza. Nataka nitoke hapa unatoka na pointi moja tu, inatosha. Utoke unaelewa. Haleluya. Maana sisi tunakumbushana namna kuijua sheria ya Mungu. Yaani tuzijue sheria za Mungu. Kwa hata somo utaandika, andika namna ya kuzijua sheria za Mungu. Basi. Soma mama, anza pale. Soma hapo hicho kitabu cha Zaburi hiyo 82 mstari wa 6.
Zaburi 82 mstari wa 6 imeandikwa, mimi nimesema,
Sasa soma hapo. Mimi Mungu nimesema
ndinyi miungu
ndinyi ni miungu au
na wana wa aliye juu yote pia.
imetosha. Mungu anasema mimi nimesema ndinyi ni miungu. Ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Sisi ni miungu. Je, tunaenda kama miungu huko au hatujiamini? Na ndio maana sisi ndio wanafunzi, ndio walimu wa yule mwanafunzi, na sisi tukiwa wanafunzi wa Kristo. Maana muongozo wetu sisi ni neno. Ni neno. Haleluya. Muongozo wetu sisi ni neno. Kristo wetu sisi ni neno. Neno ndio nguvu yetu. Lakini wale wa mataifa wanalijua neno. Aha. Wewe unatumia njia gani za kuwafanya hawa sasa wewe uwe mwalimu wao mzuri? Matendo. Matendo. Matendo yako yakoje huko? Tunawadharau mabalozi wetu wa vijijini, vitongojini kwetu. Tunawadharau wenye viti. Tunasema mimi litanizika kanisa. Mwenzangu, kanisa litakuzika linapopakuzika. Kama mwenyekiti na balozi wakisema hawa wana viburi, hawatazika hapa kwenye makaburi yetu. Utazika wapi? Tutakuzika ndani ya kanisa. Hata ndani ya kanisa ni mamlaka yao. Na ndio maana tunavyojenga kanisa ni ufalme wa Mungu, lakini tukaenda kuomba vibali kwao. Je, nani ana nguvu? Kaisari na Mungu ndani ya ulimwengu huu. Maana Biblia inasema ulimwengu, Mungu wa ulimwengu ni nani? Ni shetani. Kwa wewe uchomoke mikononi mwa shetani uje kwa Mungu. Ndio maana tunasema tunachomoka kwa neema ya Kristo. Bila neema ya Kristo impossible. Haiwezekani kushinda ulimwengu. Haiwezekani. Nataka nikwambie kwa nini nasema hivyo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 26 mpaka 28. Nataka nisome mwenyewe tukomboe muda. Haleluya.